BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Usalama, ukarimu, fukwe, huduma za uwanja wa ndege na baadhi ya mazingira yanayofanana na Brazili na ukweli wa taarifa walizozipata kuhusu Zanzibar ni kivutio tosha kilichowashawishi wadau wa utalii wa Brazili kuja Zanzibar. Balozi wa heshima wa Brazili aliyepo Zanzibar, Abdulsamad Abdulrahim, ametoa kauli hiyo katika hafla ya kuwakutanisha wa Brazili na wadau wa utalii wa Zanzibar kutoka jumuiya ya makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya watalii Zanzibar, ZATO.
Zanzibar ni nchi pekee duniani ambayo kwanza inaendana na culture ya Brazil, lakini vile vile zinafukwe. Zanzibar, mmemsikia ya dada yetu akizungumza wa Brazil kwamba wamegundua kwamba kuna vitu ambavyo hawakuvijua na kulikuwa na information zilikuwepo kule Brazil ambazo sizo. Kwa maana hiyo kuna misinformation ambayo inabidi ifanyiwe kazi katika kuwaelimisha watu wa Brazil kwamba Zanzibar ni nchi ambayo kwanza ni safe, usalama, lakini ya pili wamegundua kwamba na wamefanya research, mmewasikia kwamba hata usiku wakitembea, ni mwanamke ametoka usiku peke yake, amejisikia yuko salama kabisa. Lakini wamevutiwa na vivutio vyetu, wamevutiwa kwanza kuanzia airport, kwa maana hata watu wa immigration wale wamesema walikuwa ni watu wacheshi. Zanzibar hakuna pahali ambapo wamefika hawa ndugu zetu wa Brazil ambao wameona watu wananung'unika au watu wana complain tofauti na mataifa mengine.
Balozi Samad ameongeza kuwa kutokana na ujio huo Zanzibar inakwenda kufunguka sasa katika masoko ya Amerika Kusini kupitia vituo mbalimbali vya televisheni na mitandao ya kijamii.
Kwa maana hiyo hawa watu wataweza kutusaidia katika kutangaza utalii wetu kule kwao, lakini vile vile wanaangaliwa si chini ya watu milioni 300 katika channel zao za South Americans. Tutaweza kutap kwenye nchi za Argentina, Latin Americans, ma Spanish huko, na tuko katika mazungumzo ya kuzungumza na airlines.
Kwa upande wake mwenyekiti wa ZATO Khalifa Mohamed Makame amesema kutokana na uchache wa ujio wa watalii wa Brazili hapa Zanzibar ni fursa kwa kuanzisha soko jipya la kuwaleta wageni kutoka Brazili kuja Zanzibar, hasa kwa kuwa yako mambo yanayofanana na kwao.
Hili ni soko jipya na ni soko ambalo ili sisi tour operators tuweze kuliingia ni kwamba tunahitaji kufahamu wanapenda nini. Sasa tafsiri yetu mwanzoni ilikuwa kwamba mataifa ambayo yana hali ya hewa kama yetu, bichi wanazo, misitu wanayo, inawezekana tusifanye vizuri sana. Lakini sasa wamekuja wamejaribu kutueleza kwamba zipo bidhaa nyingi sana ambazo wanaweza wao wakazinunua, ambazo kwa haraka haraka tu tunaangalia kuona ni kwamba eneo la michezo, michezo ya pwani ni mingi. Kila kitu wao wanafanya beach tennis, beach volley, beach soccer na mambo kama hayo. Eneo hilo kuna wawekezaji wa kutengeneza hizi arena, wana interest, na eneo lililowavutia zaidi ni usalama, usafi wa visiwa vyetu na bichi zetu kwa siku moja ambayo wametembelea jana. Kwa hiyo hizi zinatufungua sisi, ina maana tunajibadilisha sisi, tupo kama vinyonga kwamba lile soko linataka nini, ndio tunajigeuza na kuweza kuona kwamba ndicho tunachowapelekea.
Awali kiongozi wa msafara huo Madam Luciana ameeleza kuridhishwa na hali ya usalama uliopo, kuitaja Zanzibar kuzitumia fursa mbalimbali ikiwemo utalii wa michezo.
The foreign affairs of Brazil, and I have visited many, many places in the world. I have been working in USA, in Japan, in Middle East, but I honestly never seen a place where we cannot find something to claim about. Because since the moment we arrived at the airport, we were treated in a special way, and not only us, every single person that was in that airport was treated with very care. And it's unbelievable the way, even in the visa department that normally is bureaucracy and these things, and he knows in Brazil how it is, we know how it is in the US, even your officers are prepared to receive people. So this country has the DNA for
Brazil ambao ndio vinara wa michezo duniani, na miongoni mwa ujumbe huo ni katika sekta ya michezo, jambo ambalo limemgusa mwanazato Mohamed Salim, mkurugenzi wa Zanzibar International Sports Festival.
Ambayo inaenda kuiinua Zanzibar kimichezo, na naamini ukiacha tu michezo, lakini tunafahamu Brazil ndio wenye football.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kushirikiana nao na kukuza michezo ya kila aina, tukianza football, tukianza beach soccer, tukianza volleyball, ndio wao mabingwa wao, na tukiweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kufikia malengo na serikali yake ya kukuza utalii wa michezo.
Hafla hiyo iliyofanyika katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo nje kidogo ya jiji la Zanzibar imehudhuriwa na mkurugenzi masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar Rahma Sanya. Amesema wakiwa taasisi ya serikali wamefurahishwa na ugeni huo na kwao ni fursa ya kuitumia na wapo tayari kwa kupokea wawekezaji kama hao.
Tumeona kwamba ni opportunity nzuri kupokea wageni hawa. Walikuja Tanzania tokea wiki iliyopita, wameanza na Tanzania bara na sasa hivi wapo Tanzania visiwani kwa ajili ya kuangalia maeneo yetu ya utalii na fursa za kuwekeza sekta za utalii, na wamekuja na more interest kwenye mambo ya sports tourism, MICE tourism, na kuna vitu vingine ambavyo they were very surprised walipokuja Zanzibar kwenye heritage tourism. They never knew kama kuna hicho kitu Zanzibar. Kwa hiyo they are very happy. Jana wametembelea maeneo yetu ya kihistoria Zanzibar na wamefurahishwa sana, na wametengeneza documentary, na wapo pia mpaka kesho watakuwepo na watatengeneza more documentary kushare huko nchini kwao. Na kitu chingine ambacho wamestaajabishwa na wamefurahishwa ambacho hawakukitegemea ni kwamba wanasema Zanzibar walikuwa wakisikia tu it's a peaceful country and they proved it right. Kwa hiyo ni jambo jema kwetu sisi tudumishe amani yetu, tulivu pamoja na hospitality. Kwa hiyo hivyo ni
Baadhi ya wadau wa utalii walikuwa na haya.
Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Balozi kwa kutuletea ugeni huu kwa karibu kabisa. Tumeweza kukutana nao, tunabadilishana mawazo, tunaweza kupanga namna biashara yetu ya utalii itakavyokuwa, na kwa kweli tuna matumaini makubwa kwa sababu utalii ndo uchumi wa nchi ambao tunautegemea, na kwa sasa tunajitahidi kufanya uchumi wa utalii kuwa mkubwa. Kwa hiyo mikutano kama hii inatupa fursa na nafasi ya kujiuza na kujitangaza.
Kwa mtazamo wangu wa ujio wa wana agent wa Brazil, tunashukuru sana kwa kuwa hii inatuongezea upana wa kujuana na kupata wafanyabiashara kwa dunia zaidi.
Mwenyekiti wa ZATO ametumia nafasi hiyo kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ubalozi wa Brazil kwa kuratibu ugeni huo.
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, kwanza na balozi wetu Profesa Kilangi wa balozi wa Tanzania nchini Brazil, na amekuwa akituengage mara nyingi. Mwezi April alitualika twende Brazil kwenda kwenye maonyesho fulani. Kwa hiyo nafikiri mazao ya tukio hili ni ile safari ambayo baadhi ya wanachama wetu walikwenda Brazil na wakaweza kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo tulikuwa
Jumla ya wageni 19 kutoka Brazil wamekutana na waandaaji na waratibu wa misafara ya utalii kwa kubadilishana uzoefu na kushirikiana katika biashara hiyo ambayo ndiyo sekta kuu ya uchumi hapa Zanzibar. Ugeni huo pia ulipata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Utakuwa nchini Tanzania hadi Septemba 9.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.